Haya mtazamaji, tunaendelea basi katika episodi ya 29. Haya, karibu sana. Tamthilia hii inaitwa Lost Love. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer, na burudani inaendelea. Wakati huu basi nitakukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe katika channel hii. Ni muhimu sana basi mtazamaji usubscribe katika channel hapa. Michael Lukindo Mr. Informer huwa anakuletea burudani kila wakati. Ninachokuomba basi subscribe katika channel yetu hapa. Hakikisha ya kwamba wewe ni subscriber wetu. Lakini leo natangaza ujumbe muhimu pia ya kwamba katika channel yetu ya YouTube hii huwa pia tunawakaribisha watu kujiunga kuwa members. Unapokuwa member katika channel yangu ya YouTube, basi wewe unakuwa ni zaidi ya subscriber. Zamani tulikuwa tunazingatia zaidi maswala ya watu kusubscribe peke yake, lakini siku hizi mambo yamebadilika. Sasa baada ya kupewa tuzo na YouTube, mambo ndio yamekuwa bora zaidi. Kwa hiyo basi mtazamaji, tunakukaribisha waweze kujiunga pia kuwa member katika channel yetu ya YouTube ili uweze kunufaika na kupata vitu vingi zaidi. Unapotaka kujiunga basi ni rahisi, nenda katika sehemu ya profile ya YouTube yangu. Ukifika tu katika sehemu ya profile mtazamaji, utaona sehemu iliyoandikwa join, click pale. Na kisha baada ya hapo wewe tu chagua kifurushi unachoona kinakufaa. Ni rahisi sana kama basi una huduma ya Visa card ama utatumia basi kadi yako ya simu. Vyovyote vile lipia kifurushi unachoona unakiweza. Alafu baada ya hapo burudani kwako itakuwa ni mwemwele. Basi asante sana, ndivyo ambavyo tunaelekea katika episodi ya 29. Basi burudani na iendelee.
讨厌！
Tazama basi siku ile panakucha vizuri. Mtu na mkewe Tie Uha pamoja na Yua walikuwa wanacheza cheza hapo. Kumbuka sasa ni mume na mke sasa hivi. Ah, mshikaji wangu wewe tena unataka kunisumbua tena bwana?
可是他们一夜都没回来。
Mimi mbona sijawaona tangu jana waondoke hawajarudi. Utakumbuka mara ya mwisho kilichotokea. Kwa hivyo basi tangu walivyoenda jangwani Master Chu Liuxia pamoja na bibie yule, jamaa akijaribu kwenda kumuokoa bibie, nafikiri unaelewa, hawajarejea tena. Sasa mpaka pamekucha, basi Sister Tana ama Lady Tana anapata hofu sana. Mgosi akaenda kumbembeleza. Hai, mume wangu wewe naye unambembeleza au unamtakia nini? Huyo mdada naye pia ni mzigua. Sasa mume wake ni Msambaa, yeye ni mzigua. Kwa hiyo wakiwa hapo akaanza kumbembeleza bembeleza huyo dada wa Kichaga. Kama unavyoweza kuona anadeka sana. Dada amepigwa pasi kule nyuma. Sasa kidogo kuna huyu jamaa ambaye ni mfanyikazi wao. Huyu jamaa ni mfanyikazi wao, kijana wao wa nyumbani. Aliona kutoka mbali kule Master Shia au Master Chu Liuxia anakuja akiwa basi kambeba bibie. Unaona Mistana alivyonuna pale. Hakupenda kabisa kuona mambo ya kubebana bebana yale. Baadaye alitumwa apeleke dawa.
啊啊！
Kafika katupa dawa hapo. Hii dawa ya nini?
我好好。
Muulize brother Chu Liuxia.
哎，你们之间到底发生什么了？
Afu wewe. Hivi wewe ni nini kimetokea huko mlikoenda?
变那么……
Ah, kwa nini unasema hivyo? Nakuuliza ndio.
这个嘛，好像什么也没有。
Yaani ni kama hakuna kilichotokea.
没发生才怪！
Nini kilichotokea nataka uniambie.
楚大哥不合适你。
Wewe unanichukuliaje kama ni yule kaka?
还有啊，我从
Mimi nilikuwa naye tangu nilipokuwa na miaka 10.
不喜欢什么，想了解。
Ninajua unamtaka, lakini yule sio saizi yako wala hakufai.
还有啊，
Alafu kingine,
你喜欢他？
wewe unampenda, si ndio?
这不用你管。
Haikuhusu.
我知道你要说什么，田儿。
Nilijua tu utasema hivyo Tana.
可是你问错人了，
Lakini swali kama hilo unaniuliza mtu ambaye siye, kama nampenda au simpendi, hilo sio swali muhimu la kuuliza.
不合适，不在比金坚，那么谁也破坏不了你们的。
Unajua kama upendo ni wa kweli, hakuna mtu anayeweza kuukatisha.
不然的话，有多长，
Pamoja na hayo, haijalishi mmekuwa pamoja kwa muda gani, issue ni kwamba mnapendana kiasi gani.
也这根本爱情
Kuwa pamoja muda mrefu haimaanishi kwamba ndo mnapendana.
觉得
Saa zingine upendo huthibitishwa kwa hisia.
也后来者居上，明白？
Sasa tutaona atakayefanikiwa.
你不要脸！
Haujaelewa? Hebu jione, una hata haya.
光明正大的活我自己的，
Mimi nimekuwa wazi kwako, Sasa unaona aibu ya nini?
不像有些女人，男人变了心，
Si kama wanawake wengine. Mwanaume tu akiwa vile, kuna mwanamke mwingine atataka mtongoze yule mwanaume.
别的女人勾引了，不是很好笑？
Hivi mbona unaongea vitu vya ajabu wewe?
当然了，我不是在说你，因 为呢，你
Hata hivyo siongei na wewe. Ni kwa sababu wewe si mwanamke wake. Mtoto akifanya hivyo basi unapata shida tupu huku jamani. Hey, mpaka studio huku. Mtoto analiaje? Haya, sherehe ya harusi ndio hiyo. Maana walishaoana. Leo sasa ndio ile sherehe yenyewe. Kama ilivyo wenzetu waga wanatumia sana rangi nyekundu katika harusi zao. Kwa hiyo basi alienda Master Chu Liuxia pale, mshikaji wake sana.
诚心送给你，
Ai, mgosi bwana, hongera sana kwa kuoa. Aka kadubwasha mimi sijui kana thamani gani, lakini nimekapata huko jangwani, naomba nikupe wewe kama zawadi.
情比金坚。
Nyinyi wawili mmevuka katika hatua nyingine. Sasa angalia huyu dada alivyoondoka baada ya kuona kile kitu kilichotokea pale.
哎，老师兄，
Ameenda wapi? Kwa nini amenuna? Tutajua baadaye. Huku watu wana furaha, wanasherehekea harusi, kila mtu anakunywa, watu wanakula. Lakini tumemwona yule bibi ambaye anaitwa Ling Lang akisepa. Tana yuko hapo, lakini huwezi amini Master Chu Liuxia hakuwa na time naye. Akampita kama hajamuona, ni baada ya kugeuka geuka na kuto kumuona bibie. Mtoto kike yuko zake nje kule. Huyu mtoto ana mitego sana. Ni mtoto fulani hivi wa Kidigo. Wale wa Kenya mnaoitazama hii, hebu niambie kule Kenya mtasema huyu ni mtoto wa kabila gani? Sasa kwa Tanzania huyu ni mtoto wa Kidigo.
来这里放灯啊？
Ah, umekuja huku nje kwa ajili ya kuwashawasha taa, sio?
为什么有话不能跟我说？要
Labda unataka kuniambia chochote pengine?
那 我在你的心里面不是一个可以
Unajua si vyema tukishakuwa marafiki ukawa unajificha ficha.
你当然是这样的朋友。
Ah, nakuelewa, ndio nimekuja huku kwa ajili hiyo. Lakini ndio hivyo, nimeshafanya nilichofanya. Jamaa ashaanza kudata hivi.
以 前呢，
Ah, unajua kuna mtu aliniambia
假如有什么愿望不能实现的话，
kama kuna kitu unachokitaka afu akijakuwa ukiandika wa ujumbe katika taa hizi halafu ukaiacha ikaenda juu, basi jambo litatokea.
你不
Lakini kama taa itaenda juu, hilo jambo halitotokea.
我不能飞的。
Nani aliyekwambia hivyo?
你看着，
Pengine anamaanisha. Mwamba akaamua kumshika mtoto kiuno, akamtoa pale na kupaa naye juu kabisa.
那你的心愿还是挺多的。
Unaonaje? Hiki ndicho ambacho alikuwa anakitaka, sio?
只有一，
Bwana, mimi naogopa kuanguka.
你听不到，所以
Sije nikaanguka mimi nitakalia kigogo kule. Basi unaambiwa tayari. Wakati ashangaa shangaa pale, jamaa akaichukua ile taa akashuka nayo tena. Jamani, kama mtu angeweza kupaa kama hawa, mbona raha.
风有恐是梦。
Alisoma ujumbe ulioandikwa pale na kisha akauruhusu basi ujumbe ule kwenda tena juu, kama ilivyo kwa lantern nyingine ambazo zimepaa juu. Mtoto Ling Lang anatabasamu tu, mtoto lipsi nyekundu, mtoto akicheka meno ni kama meno ni meupe, safi kabisa.
和幸福不有想
Basi ukimwangalia tu namna hii unagundua huyu ni mrembo sana, mtoto ana macho mazuri, alafu angalia kacheni kake alikokavaa.
那个人，
Sema kwa kweli mimi binafsi,
既然这么想他，你为何不去找他呢？
binti alianza kusema kuna mtu amemmisi. Jamaa akamwambia kwa nini usiende kumtafuta?
他死了，
Ashakufa,
已经不在了。
alikufa muda mrefu.
上群碧落，下黄泉，再也找不。
Lakini basi niseme tu hakuna kingine ninachoweza kufanya kumrudisha. Ah, basi pole sana kwa hilo.
没 关系。
Hapana, ni sawa tu.
其实这些年呢，
Kwa miaka yote hii nimekuwa tu peke yangu, mpweke mpweke, nalia mwenyewe, nacheka mwenyewe,
人一个人，高兴也一个人，
hata nikiwa na furaha na kuwa furaha mwenyewe, nazuzunika mwenyewe.
你知道吗？
Hivi unanielewa? Mwamba anamsikiliza, anamwambia ndio, tingishia kichwa tu.
在这世上，永远也不会有人比他对我会。
Yaani nakwambia katika hii dunia sijui kama pana mwanaume atakayetokea kama yule tena.
了，
Upepo unapovuma kama hivi, hakuna aliyekuwa akiniambia maneno mazuri kama yeye.
外面有一点冷了，走吧，我们回去。
Naona sasa muda umeenda, hebu turudi ndani, kuna baridi. Mwana akamkamata kiuno akamvuta namna hii. Angalia mtoto akifungua mdomo wake anavyokuwa. Ah, nyinyi bwana nyinyi. Mwambie usikate tamaa bwana. Wewe mtoto wa Kidigo unakataje tamaa?
人活在这世上，你悲欢离合，
Kuishi katika hii dunia maana yake basi utapata kujua furaha na huzuni.
过去有他，
Iko furaha na huzuni, usitegemee furaha peke yake.
将来也会有别人。
Lakini pia utakutana na wengineo katika maisha yako.
你的
Kamshika mikono namna hii. Mtoto, unajua ukinishika hivyo mikono, mimi sijui nakuwa najisikiaje.
他的手，我的感觉也像他。
Nakuwa nasikia kama vipele vya baridi hivi. Ah, we mtoto wa kidigo ye. Vipele vya baridi tena. Vipi, unataka tena tupande juu kama zamani? Kama mwanzoni?
嗯。
Mtoto ndio. Ah, basi mwana akamchukua tena kaenda juu. Jamani, mimi nafundisha mazoezi ya kupaa kama hivi. Ikiwa unahitaji basi ni shilingi 2000 tu. Wewe lipia tu namba yako, lipia hela yako katika namba yangu ya simu. Na nitakupatia maelekezo juu ya kozi hii utaipata vipi. Kozi hii naitoa hapa Dar es Salaam. Basi unalipa kwa mwezi. Naanza kukufundisha kupaa taratibu. Hatari kabisa.
楚大
Sasa wamerudi wako tena pamoja. Brother Chu, nahitaji kuongea na wewe.
就知道了。
喂，
Nimesema nahitaji kuongea na wewe.
别我，
哇！
Twende. Basi akaachwa pale, bibi yuko peke yake. Akawa amemwaga pale. Chizi akaingia ndani.
怎么？
Mtoto wa kike Tana anampenda sana jamaa.
什么事情这么？
We, nini kinaendelea? Mbona hivyo?
你没良心！
Hivyo kwa nini haunijali?
对啊，
Kwa nini unakuwa na roho mbaya hivyo?
蓉蓉姐的，你
Tumekuja kumtafuta Sister Su Rongrong, lakini Miss Su mpaka sasa hatujamtafuta.
说爱
Kazi tu kutoka na huyo mdada.
说的还用别人说吗？长眼睛的人全都看见了。你，
Wakati Miss Su alivyotekwa hujaonesha hofu yoyote, lakini huyu dada alivyochukuliwa umeonesha kabisa umepaniki. Mtoto akaanza kulia pale, jiliza nini? Sasa ujue huyu tatizo ana utoto mwingi sana.
我没有，我只是没有线索嘛。
Mtoto wa Kichaga huyu. Wewe unajua hujaelewa chochote.
那我之乎根本就不知道。
Huyu Desert Fox si kweli kwamba amemteka huyo bibie Miss Su. Kuna kitu kinaendelea.
的办法就是回到出事的地点，再重新调。
Ikiwa tunataka kujua wapi alikoelekea, inabidi turudi sehemu aliyochukuliwa na tuanze kufanya uchunguzi tena.
我不要，我不喜欢他，
Sasa basi mimi sitaki twende na huyo mdada, akimaanisha Linglan.
我就他。
Manake amemuuliza tunaenda na Linglan? Jamaa anasema ndio. Sasa yeye hataki kabisa waongozane na Linglan. Kwa nini sasa hutaki tuongozane naye? Brother Chu, mimi nimekuaga na wewe tangu nikiwa na miaka 10.
我从是
Unajua mimi naogopa.
不要我了。
Labda siku moja utaniacha.
我怎么会不要你呢？
Sasa mimi nawezaje kukuacha?
你是我的好妹妹嘛。
Unajua mimi nakuchukulia kama mdogo wangu.
啊，
Kama mdogo wako? Sasa upande huu tuna mtu mmoja hapa. Naona anatoboa hapa. Tukiangalia sura yake tunamwona huyu ndio yule Desert Fox. Mwamba ambaye huwateka wanawake mara kwa mara. Ile kageuka namna hii, tunaona sura ya mrembo Linglan nyuma yake, lakini inaonekana Linglan haogopi.
我们就启程。
Kwa nini kamfuata Desert Fox? Kuna nini kinaendelea?
糟了，
Kidogo ikazuka kelele kana kwamba kuna mtu anatekwa kule.
每次听到他的声音都这样。
Hebu angalia, yani kila ukisikia tu sauti yake tu unakimbia. Watu wote wakatoka nje pale.
啊，
Sasa kila mtu anashangaa nini kimetokea? Jamani, nani alifanya hivi?
这是怎么回事啊？
大当家的，我把舅舅他了，又掳走了，
Watu wakaulizana. E bana, tumetoka huku nje. Tumekuta kuna mtu amechukua ngamia wetu, lakini vile vile inaonekana kuna mtu ametekwa.
这是西北，
Wameelekea upande gani? Magharibi. Basi pale pale unaambiwa Master Chu Liushi akasepa zake, anaenda kujaribu kuokoa huyo aliyetekwa.
是咱们的心。
Sasa mshikaji wake Mgosi naye anataka aende. Wewe, yani tumefunga ndoa usiku hata hatujaenda chumbani, unataka uondoke. Ah, Ngosi.
夜夜都洞房，
Ah, mke wangu wewe.
去你的！
Basi pale pale unaambiwa Mgosi akaanza kumbembeleza, anambia huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu, naenda nitarudi.
铁花，你要
知道了。
Mke wake, basi ukirudi mume wangu mimi nataka.
月
Ah, wala usijali. Usijali kabisa oshe. Haraka Mgosi akaondoka, akawahi.
啊，
你熟悉地形，水源带。
Mpemba, sasa hebu niandalie vitu vingine.
哎，
Nataka kuanza kufanya ile kazi yangu. Mpemba akaondoka haraka haraka. Sasa tunakuja upande huu mtazamaji. Unaona kuna watu waliovalia mavazi ya rangi fulani, ya rangi nyeupe. Hili ni genge la watu fulani ambao hawa ni watu wenye msimamo mkali. Na huyo bibia unamuona hapo sura yake anaitwa Sister Hong. Sister Hong anaongoza kundi la wanawake ambao hawa wanatumwa na mtu mmoja tu, ambaye basi mtu huyo ana kitu anachokitafuta kwa muda mrefu sana, na kitu hicho kinasemekana kipo katika hiki kijiji. Kwa hiyo Sister Hong anafika hapa, anafika pale. Kumbuka basi Chu Liushi hayupo, lakini kumbuka Mgosi naye hayupo. Kwa hiyo aliyeachwa pale katika nyumba ama kijiji kile Ni landlady, yani kiongozi wa pale ambaye ni bibie Yua.
了一天一
Shemeji yetu mpya aliyetoka kuolewa. Sasa huku tunaenda sana huku tena kwenye jangwa. Mgosi yupo pamoja na Master Chu Liuxia. Mgosi sasa anasumbua kweli. Angalia kwanza alivyovaa. Hey, mgosi jamani.
一点好不好？
Hebu mna wewe Shimahonge, hebu tulia wewe. Hebu kwa nini una haraka namna hiyo wewe? Una haraka namna hiyo kwa nini?
现在该怎么办呢？
Sasa utakuwa umeenda wapi sasa hizi? Basi akiwa na wasiwasi kiasi kile anakuja bibie Tana.
么紧张过？
Nimerudia tena hii kauli.
爱上他了。
Wakati Miss Su alivyotekwa hukuonesha wasiwasi hivi. Lakini huyu Linglang ametekwa unaonesha wasiwasi kweli yani. Jamaa akatafakari ile kauli. Da, kweli akaona maneno yamemuingia yale. Kidogo akasikia kelele. Angalieni kule. Walivyoonyeshwa upande ule, inaonekana palionekana kama kuna ishara. Pana mtu alikuwa amefungwa pale chini.
你还活着，琳琅呢？
Wewe mbona uko hai? Linglang yuko wapi? Basi jamaa alivyoangalia juu hivi, akashuka mwanamama mmoja amepiga vazi jekundu na uso wake umefunikwa kwa kibonzo. Ni nani huyu ambaye basi ametua hapa? Lakini kwa nini basi yule Desert Fox amepondwa namna ile kipondo mpaka amelegea? Na mwanadada huyu basi ambaye amevaa vazi jekundu huyu ni nani? Basi wakaanza kupambana.
老对手，我来。
Mgosi yuko pale, anamuita mshikaji wake, ngoja nije kukusaidia. Wakaanza kumshambulia yule mwanadada. Wamejaribu kweli kupambana naye, lakini wapi? Mwanadada alikuwa yuko vizuri kinyama. Kila akijaribu. Angalia jinsi ambavyo mwanadada alikuwa vizuri. Kwanza wakaanza na mistana chini. Mgosi anajua kukwepa. Bibi alipoona anazidiwa akakimbia, lakini alidondosha kiatu chake. Sasa mgosi alikiokota kile kiatu, akajiuliza huyu mwanamke ni nani?
是观音。
Basi tayari huyu jamaa huyu Desert Fox akasema yule ni Shigwa Yi.
手段第一，石观音。
Shigwa Yi? Shigwa Yi ndio mtu anayejua kupigana kuliko mtu yoyote ndani ya nchi hii.
你告诉我，是不是？
Hebu nikuulize sasa, Linglang uliondoka naye yuko wapi?
说呀！
Hebu niambie yuko wapi?
这不是
Sasa angalia, Mistana alipoangalia namna hii akagundua kwamba hiki ni kiatu cha Linglang.
就是石观音
Ndio akawashtua hawa, akawaambia Linglang ndio huyo Shigwa Yi.
我们呢？啊？
Wewe kumbe unajua kwamba Linglang ndio Shigwa Yi? Eti ni kweli? Sasa anaulizwa Desert Fox. Anambia nikwambie ndugu yangu, alikuwa anataka ile tunu ambayo basi ni kale kadubwasha kanaitwa Star of Bliss.
喂，
Utakumbuka mara ya mwisho alikagawa jamaa hapo, Master Chu alikagawa kwa mgosi kama zawadi kwenye harusi.
为了极乐之心才
Yani kwa hiyo Shigwa Yi amekuja tu kwa ajili ya Star of Bliss.
好耳熟啊！
Hiki kitu hafu kama kinanijia akilini, akamkimbilia haraka haraka.
你 送给我的
Hiki si ndo kile ulichonipa kule kwenye wakati wa harusi wewe? Ndio inabidi unipatie, lakini hapa tumetegwa, tukimbieni kijijini haraka. Basi jamaa Master Chu alielewa ya kwamba Shigwa Yi amewachezea akili. Baada ya kukimbia hapo, si tu kwamba amekimbia, ila aliondoka kwa ajili ya kwenda kuitafuta ile Star of Bliss au kwenda kuwamaliza watu kijijini. Na hiko ndicho ambacho basi kimetokea. Kumbuka kulikuwa kuna kundi kubwa ambalo limeingia katika kijiji hiki na kumkuta bibie Yua.
的一张脸，
Mwanadada mbele yako anaitwa Sister Hong.
双眼睛，难怪 谁的人
Basi alimkuta Yua akiwa peke yake, na yeye pia ametumwa ile Star of Bliss.
花
Sasa kumbuka kuna watu wawili wanaitaka Star of Bliss.
要
Kuna ambaye amewatuma kundi hili la wadada waliovaa nyeupe likiongozwa na Sister Hong huyu hapa.
都是女人，
Alafu kuna Shigwa Yi mwenyewe ambaye tumeshajua ni Linglang, bibi ambaye alikuwa anajibebisha muda wote kwa Master Chu Liuxia, na kumbe ni mbaya kweli kweli.
张马哎，就我也得，
Sasa bibi anamwambia sikiliza nikwambie, kama hiki ninachotaka mimi utanipatia, sijui itakuwaje.
你就当帮帮我，
Kwa hiyo ni bora unisikilize, nipe hiyo Star of Bliss.
好不好？我不知道什么极乐，
Mimi sijui hicho kitu kinachoitwa Star of Bliss jamani.
也
Hata kama ukiniua haitasaidia chochote. Ah, kwa hiyo leta ujeuri eh?
是 没有极乐之心的。
Kwa hiyo huna Star of Bliss, si ndio?
我想帮你，也帮。
Sasa kama huna basi mimi sina cha kukusaidia.
点火，
Haya, mchomeni moto. Walikuwa washakoki moto nini? Haraka pale pakawashwa moto. Kwa hiyo bibie kwanza, cha kwanza anatakiwa afe kwa sumu ya moshi.
点天灯的滋味不好受啊，
Na kuhurumia sana
受罪还是少受罪？
jinsi utakavyoteseka mpaka ufie hapo.
奸了，
Na hiyo ni kutokana na maamuzi yako mwenyewe.
Basi muda wote huu bibie alijikuta akiwa anauvuta moshi, ni muda mrefu sana yani kitendo kimefanyika pale. Sasa Sister Hong hana habari. Akapewa habari kwamba Master Chu Liuxia anakuja kule na genge lake.
真是的，快走！
Ai, aisee, tuondokeni haraka. Ibidi wachukue farasi wao wakaondoka. Walikuwa wakina dada watano. Kumbuka genge hili la wadada watano wametumwa, lakini wametumwa na nani? Wala usiwe na haraka, utajua wametumwa na nani. Basi mgosi kafika pale anatetemeka kinoma. Kumbuka mkewe alimkataza asiondoke usiku wao wa ndoa, ndio wameoana. Sasa hata hawajakutana, yeye kashaondoka. Nikisema kukutana, kumbuka unatakiwa kutafakari neno au kukutana. Elewa neno kukutana. Mke na mume hawajakutana siku ya ndoa, jamaa ameenda kuokoa binti aliyetekwa.
带你去上药。
Mwambie tafadhali, ngoja nikupatie dawa. Mwanamke akamwambia hapana, umechelewa.
不会的，不会。
Mdomoni alikuwa ameificha ile Star of Bliss. Kwa hiyo akampatia mumewe ile Star of Bliss kwa siri. Hiki ndio kitu ambacho kimeleta shida yote ile, mpaka tunaona Ling Lang aka Shigwa Yi akamchukua yule anaitwa
不能再见到你回来了。
Mwamba mwenyewe ambaye basi tunajua ni mtekatekaji watu anayejiita Desert Fox, akampeleka kule jangwani, akampa kipondo mpaka Desert Fox akalegea na amekufa kabisa. Lakini kumbe alichokuwa anakitaka ni hii Star of Bliss. Na tumeona mara ya mwisho alipoona Star of Bliss inatolewa kama zawadi katika harusi, tulimwona aligeuza shingo yake na kumbe hakufurahi. Kwa nini hakufurahi? Ni kwa sababu anaitaka Star of Bliss. Ni nini kipo, ni siri gani imo katika hiyo Star of Bliss? Hicho kidubwasha kina siri gani? Na kwa nini basi labda pengine Shigwa Yi ama Ling Lang alimchukua yule Desert Fox? Ni kwa sababu mara ya kwanza Desert Fox ndo alikuwa na ile Star of Bliss. Alafu baadaye inaonekana akafanya uzembe, ndio akarudi nayo Chu Liuxia.
你爱我，
我爱你。
Na pengine yote aliyokuwa anayafanya bibie Ling Lang ama Shigwa Yi wakati alipokuwa na Chu Liuxia ni kwa sababu pengine alikuwa anaitaka Star of Bliss, lakini ilienda kupewa mtu mwingine. Hicho ndo kilichomkwaza. Sasa mtu na mke wake hapo wakaanza kupeana ahadi.
为我
Bibi anamwambia naomba usilipize kisasi kwa sababu ya kifo changu. Anamwambia usije ukafanya chochote cha kwenda kulipiza kisasi. Ukifanya hivyo mimi ndo nitapumzika kwa amani.
你看着
Jamaa alilia sana. Anajiona mkosaji sana kwa kitendo kile cha kuondoka ule usiku, na sasa amerudi mke wake ndio anakufa hivyo.
我，永远
Mwambia nitakukumbuka kama nitazaliwa tena upya siku nyingine huko nitakaoenda, basi nitakukumbuka tena. Basi mimi na wewe tutakutana katika maisha mengine.
都。
Jamaa anamwambia hapana, tafadhali mke wangu. Pale pale mkewe akawa amefariki. Kwa hiyo ile Star of Bliss sasa imebaki kwa mgosi. Halo, ha, halo wewe. Ah, ngosi alilia huyo bwana weye. Ah, halo tate nane. Haya mtazamaji, tumefika katika episodi hii ya 29 na ndipo ambapo tunafungia hapa, ambapo basi mgosi amepoteza mkewe. Kwa hiyo tunaye msiba katika kijiji hiki. Acha tuone basi episodi inayofuata itakuwaje baada ya kile ambacho kimetokea hapa. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel mpya ya Mr. Lukindo na link nimekuwekea hapo chini kwenye comment, lakini hakikisha pia una subscribe katika channel hii ya Michael Lukindo Mr. Informer, comment, like pamoja na kushare pia. Tukutane kwenye episode ya 30.